Habari inayo trendi sasa hivi mitandaoni ni kuhusu hukumu iliyotolewa na TFF baada ya wasemaji wote wawili nikimaanisha Ahmed Ally pamoja na Ali Shaban Kamwe kuitwa na TFF na hukumu ambayo imetufikia sasa hivi kwamba Ali Kamwe amefungiwa miaka 2 kama ilivyokuwa zamani aliokuwa msemaji wa zamani Haji Sunday Manara alifungiwa miaka hiyo miwili. Sasa hicho kimemkuta tena Ali Kamwe. Yanga wana shida gani wasemaji wao toka alivyoingia Haji Manara kusababisha mitafaruku tofaruku na kauli sio sahihi kuongea katika vyombo vya habari vingi kupelekea TFF kutoa hukumu kama hizo. Lauzinho, Shaban Kamwe kafungiwa miaka 2.
Ya, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama. Ya, tunaendelea na Ramadhani, lakini hukumu tumeiona jana tetesi na ambao iko official bado haijatolewa na wenyewe TFF, lakini kwamba zinazosemekana kwamba jamaa amepigwa rungu mbili ya kutokana na utovu wake wa nidhamu. Na kipindi tulikuwa tukiongea watu walikuwa wanatuona kama tunafanya masiara. Niliongelea hili jambo watu wakaona masiara, na nikasema kwa kauli za kijana zipo siku tutakuja kumfikia pabaya, na nilishtaki hata kwa wao TFF kipindi kile cha Feisal akizungumzia kama masuala la askari, akamdhihaki baba yetu Bwana Juma Ramadhani Mgunda. Mzee akasema haina shida, kama alisema sawa, lakini Mungu mwenyewe jua. Kwa hiyo zile nini zinakuja kuonekana sasa, zile athari, kwa sababu Juma Mgunda kile kitendo hakukipenda. Mtu kama ni marika ya babako au zaidi ya babako kumfananisha na andazi, yani ngano, unamfananisha mtu na ngano, maana yake sio jambo zuri. Maana yake limekuja limempelekea yeye, watu wanaweza kujua makosa yale ya TFF ya kusemekana kwamba aliongelea vibaya TFF, lakini kuna make dots hizo za matukio mbalimbali jinsi ya hizo kashfa na kuwadhihaki watu. Sijawahi kumuona Ahmed Ally amemdhihaki labda msemaji yoyote au amemsema mtu vibaya, sijui umenielewa, kumuita andazi wala kumuita pipi. Maana yake hizi zote zimeconclude na zikaunganishwa, watu wakaeka mjadala, akaonekana kijana na makosa. Na ukiona makosa TFF anaga, mimi napenda hivyo TFF kwa sababu haki kwa wote. Haji Manara alikula rungu mbili. Yeye kala rungu mbili, hiyo ni haki, watu wasipige kelele, kwa sababu kama alipiga kelele nao pia wangemkingia kifua Haji Manara alivyofanyaje, alivyopigwa ile adhabu ya miaka 2.
TFF wanakuambia wamemtafutia kweli kweli sababu ya kumpa faini ili mradi aendelee kusalia kwenye adhabu, sio adhabu hii ya miaka 2 kufungiwa, habaki kwenye faini, lakini wapi, makosa yamekuwa mengi sana, imewalazimu kufanya hivyo kutokana na sheria.
Hata ukimwangalia ule unini anapojiintroduce katika hivyo vyombo vya habari, anapoanzisha mijadala, yani anaonekana kabisa ile professional sio yake kitaaluma zaidi, yani yeye ni uchambuzi tu kule, lakini unajua kuna usemaji na uchambuzi, vitu vile tofauti. Watu wanajua huyu akiwa kwenye kamera tu kama mimi, yani unaweza kuniambia sijui yeye nikawa labda ofisa habari wa nini. Inategemea na mtu. Naweza ikawa mimi ni ofisa habari mzuri kushinda hata wewe. Nikakaa pale Yanga nikaongelea vizuri kushinda hata yeye. Kwa hiyo kitu chochote kina kipawa, nikimaanisha kwamba yeye alishawahi kuongea kwamba kuhusu mkataba mambo ya Kagoma na sio akapita na mikataba wanaonyesha hivi mwanasheria wao hivi na, yani vitu ambao kimekidoti vingi, kauli zao wanazoziongea yani sizo zile kauli ambazo wanasema kwamba ni za kimpira. Ukiangalia kauli za Ahmed Ally hivi kweli yule angekuwa Simba na ile Simba ile msimu mitatu mfululizo hatujachukua kombe, yule angekuwa na kauli gani? Maana yake angetukana hata hao nini wa maafisa habari wenzake. Maana akitambiwa, alitambiwa tuna yule dada yule wa Tabora, lakini akaenda kwenye media akasema sijui hajapenda hajafurahishwa, ndo utani. Wewe si afisa habari wewe mwenyewe pia ukimkanyaga unamkanyaga kweli kweli, unamsema. Mbona wewe ukisema kwako ni vibaya? Maana yake hata wewe unapowasema wengine pia unajisikia vibaya kama unavyojisikia. Ndio hicho kitu kilichoelekea. Yeye alimsema yule dada yule wa Tabora yule. Christina Mwagala. Oh, yule dada amenikwaza sana kuongea kitu na hichi na hichi. Lakini Christina Mwagala alikuwa kiaki yupo kwenye sababu ni usemaji, unatambiana, unapokutana naye lazima umtambie mwenzako. Mbona Ahmed Ally anatamba na yeye anamtambia, anamuita mpaka mai wetu, anatuita sisi mai. Unamuita mwenzako sijui nini.
Lakini mwenzake anatulia, anapiga madongo ya akili. Sasa yeye ameingia kwenye 18 za TFF, ndio kile amekipata kile cha miaka miwili.
Unafikiri kwa nini sana sana wasemaji hususan kwenye klabu ya Yanga wanakuwa na kila kitu wanacho, lakini kauli wanashindwa kuzicontrol? Hii kwa nini inatokea hivi mara nyingi sana?
Inatokea hivyo kwa sababu protocol za nini za kazi pale Young Africa, na hisi wanatabidi wajirekebishe. Umeelewa? Wajirekebishe, wampe mikakati fulani, anatakiwa aseme kitu fulani. Hata huyu Haji Manara alipata adhabu, alikuwa Simba miaka mingi, mbona alikuwa kupata adhabu hizo zote na wala hajawahi kufungiwa. Lakini alifungiwa kutokana alipokuja upande wa pili, watakiwa wao management weke protocol. Afisa habari mambo unatakiwa kuongea. Hata Ahmed Ally anapoongea kitu anamwambia bana, nimetumwa na Simba niongee hichi fulani fulani fulani. Kwenye swala la utani ataongelea tu utani kivyake hivyo. Lakini sio kudhihaki kama anavyodhihaki bwana mdogo na kuishtumu TFF sijui nini, TFF na nini, haya TFF na nini. Imekufanya nini? Wewe unaongoza ligi. Kama kubebwa wewe unabebwa sana. Hiyo kwenye hiyo ligi ambayo unayoisema. Wewe kama kumbeleko na mbele, watu na kumbeleko sana, utawaambia nini?
Ndio.
Na unakuja kuwashtumu wewe au TFF. Kipindi hicho unachukua mara tatu mfululizo hawakuwepo au TFF. Sasa alikuwepo. Lakini mbona hukuwasema? Lakini kwa sababu Simba alikuwa kaongoza, Simba anafanya hivi, unasema mechi za Simba sijui tuangaliwe, sijui kuna uhujumu wa nini, sijui kuna nini, TFF sijui kuna jambo gani. Haya mambo sio mazuri katika mpira.
Sio mazuri. Sasa rasmi Haji Sunday Manara ni msemaji mpya wa Young African. Haijathibitishwa kwa sababu sasa hivi taarifa zao mara nyingi unakuta tu tayari msemaji yupo ndani na ashaanza kufanya kazi. Ndio utaratibu wenyewe waliokuja nao mwaka huo. Hao wanajiita Yanga.
Utaratibu wa wao
Hawataji kwamba huyu mtu sasa hivi ni msemaji huyu, unashtukia tu tayari yupo ndani ya Yanga na anafanya majukumu yao. Yaani hawaweki mambo yao hadharani, tetesi tu zinatosha kujitangaza.
ndo wanachokifanya, end of the day kinatokea vitu kama hivyo.
Haji Manara ndani ya Yanga.
Haji Manara ni afisa habari wao kama kawaida. Ila walimpa majukumu mengine. Kwa hiyo kama yule katolewa, maana yake huyu atarudi kwenye majukumu yake afanyaje? Kama ikiwapendeza. Sababu yupo Privadinho, yupo sijui Alwatani, hawa watu wa media wote wanaweza kumpa nafasi. Wataangalia nani mwenye influencer nzuri, nani mwenye uongeaji mzuri. Unaelewa? Kwa hiyo issue ndio iko hivyo.
Lakini Haji Manara kama amefurahi fulani hivi kwa sababu ameeleza kwamba nilimwambia dogo awe chini yangu, hajui namna ya kuendesha hivi vitu. Hiyo kauli ambayo aliongea Haji Manara.
Ya ni kweli Haji Manara lazima afurahi kwa sababu si ni sehemu pati ya kibarua chake. Maana alivyoingia kijana yeye ndo akatolewa kwenye hiyo maeneo yale akapelekwa kwenye kazi nyingine. Maana yake yule akiondoka lazima yeye atakula kwenye kazi, atarudi kwenye kazi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo yani hapo tunaweza nikasema tu kwamba Bana Manara amefurahi na atarudi kwenye kazi yake kama likiwapendeza, kwa sababu yeye mara kwanza ndo alikuwa kwenye hiyo nini hiyo section ya uafisa habari wa pale wa Yanga baada ya kutoka Simba. Kwa hiyo ukiwapendeza wao wanaweza kufanya hicho.
Wanaweza wakafanya hicho. Ahmed Ally anakosa na kutuhumiwa makosa yake kuongea kauli zisizo sahihi na kwa wenzake na kwa wengine, lakini katoka bila hatia bila nini. Unamsifu vipi Ahmed Ally kwa kutoka katika kifungo hichi ambacho yeye wenzake wawili wamepata? Msemaji wa Tabora, lakini sio Esther Mhagama, ni msaidizi wake yule mwingine ambaye ndo amepata hicho kitu.
Ahmed Ally ni kwamba sio tu kwamba amebahatika. Ahmed Ally anajua taaluma yake. Amekaa muda mrefu katika hii tasnia ya media kushinda hata huyu Ali Kamwe. Ametoka Star TV akaja si wapi, akaja hiyo Azam TV. Kwa hiyo maana yake kwamba yeye anajua taaluma yake vizuri sana na anajua vitu hivi, na hata anapojibu hoja unajua anajibu hoja kwa haki na anajua misingi ya taaluma hii ikoje. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba Ahmed Ally anajua kwamba sehemu fulani natakiwa mipaka fulani, sehemu fulani niseme kitu hichi na sehemu hichi niseme kitu fulani. Ndio maana unakuta ile kesi yake sio ya inahusiana na TFF. Kesi yake ni timu imemshtaki.
Hasa kama timu imemshtaki na ni utani wa jadi nao unaendelea, maana yake lazima ashinde, kwa sababu yeye alivyosema Usingida na Yanga na Usaiba kwani uongo? Na hata akiweka hoja za pointi ni kweli, sio kama ni muongo.
Hadi Tabora kadakwa.
Tabora alidakwa na yule dada kutokana na hisi katika ile kauli ya nini?
Yaani yule ni assistant wake msemaji yule alikuwa na afisa wake wa habari mwingine, sio Esther Mwanani Mwagara.
Alikamatwa kwa kosa gani huyo?
Huyo naye alitozwa faini kutokana na kauli zisizokuwa sio sahihi baada ya ile mechi ya Simba na Tabora. Walizungumza maneno sio sahihi, ndio maana akahukumiwa hivyo.
Ya huwa ukiongea maneno sio sahihi na ya kutokuridhisha lazima utapigwa panga, kwa sababu sio misingi ya uafisa habari na pia sio cheo chako wewe kuongea vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta Ahmed Ally anakwepa na hawezi kupata hiyo kashikashi hiyo kutokana na yeye anajua anajibu nini, anajua yeye misingi yake iko wapi. Kwa hiyo ndio maana unakuta hizo rungu hazimfikii kwa sababu anachokijibu anajua mimi najibu nini. Anapojibu hoja, ndio maana hata anapoulizwa maswali. Sisi tumekutana na pressure nyingi Simba. Tumekutana na vigigi vingi sana katika watu mpaka wanaidiwa. Lakini afisa habari yetu anaongelea na ana appreciate timu pinzani, end of the day tunashinda, mambo yanaenda. Hata akifungwa aongelei mbovu. Tumedraw kule Fountain Gate aliongelea mbovu. Lakini vilivyotokea si vimefanyaje? Vimeonekana. Kwa yote yote ndio hivyo yani.
Ndio hivyo. Kwa hiyo anapaswa kutoa funzo gani kwa TFF na wasemaji wengine wasiweze kurudia makosa kama haya?
Wajifunze, wachukue elimu kwa Ahmed Ally. Mkiambiwa ni semaji la kafu, muamini kwamba semaji la kafu. Huwezi yule mwingine anajiita mwenyekiti wa wasemaji alafu unaongea upuuzi, unaongea masuala ya ajabu, unaongea mada ambazo sizo, unawadhihaki watu, unawatukana watu kwamba wao ni maandazi na nini, unawafananisha. Kwa hiyo huwezi kuwa mwenyekiti ambao akili zako ziko mbovu namna hiyo. Hakuna mwenyekiti wewe, maana kwa mwenyekiti maana yake wewe unaongoza, yani wewe ni leader wa watu wengine. Sasa unakuwaje leader afu akili zako sio nzuri? Kwa hiyo ndio maana semaji linaitwa semaji la kafu, maana yake hoja zake anavyozitetea, anavyoongea ni hoja sahihi, na ndio maana hakukutwa na hatia yoyote.
Unaonekana hilo ulikuwa unalitamani sana kwa Ally Kamwe litokee ili apate funzo eh?
So kulitamani nilisema sisi wengine maneno yetu ya kisharifu. Mimi nilishai kusema kipindi kile amemsema Feisal kuhusu masuala ya mandazi, anamdhalilisha mama yake Feisal sukari na nini, nikamwambia ipo siku tu haya majibu yote atajibika.
Sukari. Mungu atajibu.
Atajibu, ndo kajibu sasa hivi.
Malipo hapa hapa duniani.
Ndo kajibu sasa rungu mbili. Maana yake alikuwa anaongea sana kuhusu Feisal, andazi na nini, anafananisha. Leo hii amejibu na hii sasa rungu mbili, na hapa bado. Hapa bado. Tunakiongea tena atapigwa mbili nyingine.
Atapigwa tena mbili nyingine.
Hizo nne tu.
Maana unajua hawezi kuvumilia, lazima ataposti.
Mpaka atarudi Azam TV, atarudi kwenye mambo yake 10 ya Ali Kamwe.
Ataenda kumhoji msemaji mwenzake.
Atakuja kumhoji msemaji na atarudi kule mambo 10 ya Ali Kamwe. Sababu yule bado Azam TV ni kijana wao. Kwa atarudi akachambua mpira kule saa ngapi mpaka miaka yake miwili itakapoisha. Na anapochambua pia akileta jeuri tunamfungia tena.
Unamfungia tena akileta jeuri.
Tunamfungia tena TFF.
Bwana huyu ni Lauzinho akiwa anazungumza na Top Zero TV akiwajulisha watazamaji kwamba Ali Kamwe yupo kifungoni, na ili swala alikuwa analitamani na alishalitabiri toka kipindi ambacho mdogo wake alivyokuwa anasema wanakula ugali na sukari na kuwazia haki, ilikuwa linamuuma sana. Usitoke bila ku drop your comment, lakini usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi.